Kufananishe na nani? Urembo wako wa thamani. Nimekuona ukisimama. Msanii wa Kishebedu, mshanii Bombo Clat.
Dimanmkare. Unajua mi najua Diman na Diman ni ndugu yangu, na mi kitu moja mi husema, usikubali ndugu yako uone akiingia kwa moto na umekaa tu. Usikubali kuona ndugu yako anaingia kwa moto na unamuona mkatazi. Diman we ni rafiki yangu, wacha stori zako kutembea juu ya madeni. Wacha kuchukua 2000 3000 za watu alafu kuingia mitini. Jujiulizeni tu, Dimanmkare hajaipelekwa Odibets hata nje ya Kenya, na yeye alianzanga, alikuwa content creators wa kwanza kuingia Odibets. Hajaitolewa nje ya Kenya, hata hapa mkiona za ameitwa za Kenya ni hizi chafu chafu. Diman, wacha bangi na uache wivu na roho mbaya. Hakuna venye Diman mulikuanga na Adigo, Adigo akanunua gari. Wewe Diman uko na ile pikipiki uliachiwa. Diman aliachiwa pikipiki ingine na mjama mwingine alikuwa anaipangori anarudi Ocha. Diman akaenda kwa chomelea akaishikanisha pikipiki iko hivi. Marafiki zote si kuwa na pikipiki ni mbaya, but ebu angalieni hiyo circle yote ya mabeste wa Diman wako na gari. Diman na pikipiki yake. Hey! Diman ukisikia kila mtu ule amejizungusha naye hata kuanzia Adigo, kila mtu ni wezangi sema kwa kamera. Diman una wivu, una roho mbaya na we ni mshamba, sawa? Na unavuta bangi sana. Hiyo ndo imebe. Diman unavuta bangi sana. Adigo ako na Mercedes, Loki ako na gari. Diman, hata Diman msitange Dimanmkare, Diman msafi. Diman apigangi ati zile look, mkiangalia kama za Loki, ati zile look unique ati inaka. Diman huvaa tu suti ni kamkamba fulani amevaa tu suti afu amevuta bangi anapiga picha. Lakini kitu mimi nataka kukwambia Diman, wacha bangi. Sijafika point yako wewe. Tulia, wacha bangi. Diman, wacha bangi, wacha bangi. Mi nawaambia mshaiona Diman ametolewa, amepelekwa Qatar, Odibets. Mshaiona Diman amepandishwa ndege. Hey, marafiki zake wanaishi huko, wale watu wameanza nao, nani ndo shida? Diman anaishi Utawala huko ndani kwa msitu na mafisi, hata mtoto anaweza kulwa na fisi huko. Fisi hata wewe inaweza kakukula huko Diman, lakini niliona jawline ya huyo mtu wako wewe post post, fisi ikikuja itamkula ifikiri imekula man of the house ndo iue iwe fisi wewe iue. Jawline ya mtu wako na mtu wako ni same, nyinyi wote mkikaa hivi. Pia wewe unapanua mdomo unaniimbia ushebedu Diman. Diman wewe ni mshamba, nimekupatia silver hapa tukiwa 64 ukikuwa ndo umekuja Nairobi. Nakuanga na kamdomo sana na wewe ni mtu mwingine mjinga. Unajua Diman, wacheni niwaambie Diman kwa nini mjinga. Wacheni niwaambie. Diman unaingianga kwa contact zake, watu wana comment kwa IG yake wote ni maceleb. Wale Diman angekuwa anauzia look, lakini nigga is lazy. Bora bangi. Eh? Diman sijafika point yako, tulia. Bora bangi. So mimi nashangaa hata ama celeb wote wana commentingi kwa page yako na wewe ni look master. Eh? Si uko unauzia manguo hata uendelee. Juu marafiki zako wote wanaendelea. Eh? Diman anatumiwa pesa aende anunue kitu, anakimbia na 2000. So mtu anaanza kupigia watu hadi ndo anapigia Hope Kids. Eh, Diman. Diman, mnafikiri kistylist kwa nini aendeleagi? Hizo 2000 za watu wengi sana Nairobi anakatalia. Hiyo ndo shida ya Diman. Na pikipiki ingine aliachiwa, hata hujui kama huyo mtu alienda kakufa ushago, pikipiki ni ya marehemu. Diman amebeba hapo mtoto wake. Mimi niliwaambia acheni kupost watoto wenyu online.
Mtoto wa Diman amepigwa na baridi. Diman amevuta tu mabangi anasmile. Wife yake pia huko nyuma ako mabangi. Wamesmile wote tu. Wanakaa mazombi. Wako matire, mtu huyu apigwa na baridi. Diman, mambo yangu we nyamaza. Sijafika point yako. Nikuchome ama nisikuchome? Wewe bloody fool, hata una adabu. Na wewe mapo yako sharp. Diman unakuanga kijana msafi, msafi. Diman anakuanga mneat, ukiangalia viatu zake yani anakuanga msafi. Lakini wacheni kuita Diman look master, hakuna hata tuiteni bolo. Hakuna look extraordinary Diman siku hizi, hata endangi wadhi, amevuta bangi, ni mlezi. Juzi na waona wako Gikomba na kitu ingine ile ya kupreach kama ya mapasta, yeye na bibi yake. Unajua bibi yake pia ni mvuta bangi. Diman, unatoa wapi nguvu ya kuniimbia wewe bloody fool? Unaishi kwa msitu, we ni mtu hata anaweza kukusaidia. Diman, waizi wakikuja kwake usiku, wapi man of the house kamili? Diman nasukuma wife yake. Wewe msukuma, unajua kuna giza, waizi wakishika hivi wife yako njoo hapo kijoo. Wewe una survive because saa kifo kwani we ni Yesu? Yesu ndo unasikianga alikufia kila mtu. Na tunafaa kuwa kaa Yesu. Ati wagondi wamekaa Diman amesema mi sikufi. Mama stima kuna giza. Diman anasukuma tu mtu wake huko. Wagundua anamshika hivi, ndo wewe, man of the house. Diman anafikiri ameponea, ati mtu wake amemadwa, kumbe wao wagondini wangesede wampige kitu nanga. That point ni Diman wewe unafaa kunyamaza. Pale watu wanaongea because wewe ni mtu mwingine wa kishebedu, wewe ni mfala. Umekuja Nairobi, ulitoka huko Moshadha ukaingilia bangi, ukakutana na demu mwingine nyota pia ameiharibu ruburubu. Lakini hiyo ndanyamaza, na kuangalia kwanza utaongea hadi wapi. But naweza ongea pia mimi naweza imba. Najua Diman wewe ni mtu ume waste. Wewe style nani? Diman una style nani wewe? Mshamba kweli kweli wewe. Nimekuona ukiingia hii town na kupatia silver yako ya kwanza Club 64 huko. Na kusupport. Na huko unajua chain ni nini unashika hivi mshamba wewe. Kazi yako ni kulamba Khaligraph haga. Khaligraph mwenyewe ako na gari 7. Wewe huna kitu. Pikipiki tu hapo. Mtoto amepigwa na upepo. Na nilisikianga watu hii wakiwa wadogo, hata ukimlaza hivi alale hivi sana, nini yake inaweza jishape nini hapo. Huyu mtoto wako anaweza pigwa na upepo akaange hivi. Ya, uko na shida. Umepin hapo hadi Khaligraph ya akuoneshe. Hata kama hiyo kitu anafanyaga, hata ununue hata baiskeli nini gari ndogo ya 200,000. Lakini sasa shida yako Diman, hata ukionyeshwa ubai hiyo gari, shida yako ni bangi. Drugs, drugs, drugs. Shida ni drugs. Shida si kitu yote ingine, shida ni drugs. Mnaniget? Shida ni drugs. So Diman, mi nakuonea tu huruma. Sijui maisha itakupeleka wapi, juu sioni ikikupeleka vizuri. Not unless uache bangi.